Na sasa tuelekee hadi kaunti ya Nandi. Jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 31 amepoteza maisha yake huku wengine watatu wakikimbizwa hospitalini baada ya kujihusisha kwenye shindano la unywaji pombe eneo moja la burudani huko Aldai, kaunti ya Nandi. Mmiliki wa eneo hilo ametiwa mbaroni kwa uchunguzi zaidi. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii.
Karamu ya mashindano ya unywaji mvinyo imegeuka na kuwa kilio kwa familia moja kutoka kaunti ya Nandi baada ya kumpoteza mpendwa wao. Manusura na pia kaka ya marehemu alisema wanne hao waliingia kwenye maeneo hayo ya burudani na kuanza kubugia mvinyo chupa mbili mbili kila mmoja, huku wakiweka kanuni kuwa atakayeshindwa kumaliza kunywa chupa tatu za pombe hizo bila kuongeza maji angelipia bili zote kama adhabu.
So kuna kijana mmoja alikuwa kando yetu akasema sisi tunajitolea tuchange pesa ya pombe. Lakini ikakuwa ni challenge, wakasema kama wewe mwenyewe tutachanga hii pesa tununue, kama wewe mwenyewe utamaliza pesa wewe utalipia pesa yenyewe, na ukimaliza hii mchango ya hiyo pesa utarudisha, utapea mtu mmoja mwenye atakuwa amemaliza yote. Na tukaanza kukunywa pombe.
Wakati wa harakati ya unywaji mvinyo, mmoja wao alilemewa na kupoteza maisha, huku wengine watatu akiwemo nduguye wakikimbizwa kupata matibabu katika hospitali ya Nandi Hills.
Kuangalia huyu hawa kati ya hao watatu, kuna mwingine hapa ambaye alikuwa Duncan. Sasa tukaelezewa huyu tunaona ni kama hapumui tena. Sasa tukaona hao wengine wawili ambaye ni Kifton na mwingine mwenzake alikuwa katikati yao. Sasa hao wengine ni kama walikuwa wanapumua kidogo. So wakati ambulance ilifika kulikuwa na daktari akakuja kuangalia. Sasa akasema tusaidie hao wengine.
Kamanda wa polisi katika Nandi Mashariki amethibitisha kisa hicho cha kustaabisha, huku mmiliki wa baa akitiwa mbaroni ili kusaidia kwa uchunguzi, wakati familia ya waliopoteza mpendwa wao wakililia haki.
Na walikunywa pombe nyingi sana because tunasikia kwamba walikunywa chupa kama 8, na ile ni spirit ambayo si pombe unaweza cheza nayo.
Afisa mkuu wa hospitali ya kaunti ya Nandi Hills amesema wawili wameruhusiwa kuondoka hospitalini huku mmoja akiendelea na matibabu. Frida Okachi, NTV.